Wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mambo yameanza kuchemka kule jijini Nairobi. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Barabara zimefungwa, shughuli za usafiri zimelemazwa kuanzia asubuhi. Watu wa matatu, madereva wa matatu wamefunga barabara wakitumia yale magari yao. Sasa hivi kuna jam kubwa, kuna msongamano wa magari Waiyaki Way, Outer Ring Road, Jogoo Road. Yaani sasa hivi, watazamaji wangu, inakuwa ni vigumu kuingia pale jijini Nairobi CBD. Watu wa matatu wamesema enough is enough. Ni vita dhidi ya watu wa bodaboda ambao mara kwa mara wamekuwa wakionekana kuchoma ama kuharibu magari ya hawa watu wa bodaboda, endapo kwa njia moja ama nyingine wamekuwa wakihusika kwenye ajali. Ni maandamano ambayo, watazamaji wangu, yanafanyika nchi mzima siku ya leo. Watu wa matatu wamegoma, wanataka ili swala liweze kufikishwa mbele ya serikali, liweze kuangaziwa kwa kiundani, ni kwa nini mali zao zinazidi kupotea, ni kwa nini watu wa bodaboda wanachukua sheria mkononi na kuteketeza magari yao hata kama yamepatikana kwenye makosa. Wiki iliyopita, watazamaji wangu, haya maandamano yalikuwa yamepangwa, lakini ghafla yakakuja yakasitishwa, ikasemekana ya kwamba huo mgomo haupo na matatu zitaendelea na kazi zao kama kawaida. Lakini asubuhi ya leo, watazamaji wangu, tumeona mambo tofauti kwa sababu magari kwanza, zile magari za forward ndio zilianza kufunga Waiyaki Way, hakuna kupita sasa hivi. Outer Ring Road ni hivyo hivyo, kuna jam kubwa, kuna msongamano mkubwa wa magari. Wa Kenya wanalazimika kutembea long distances kutoka Nairobi CBD, unalazimika kufika kazini kwako kwa mguu ama utumie means zingine za usafiri kama vile bodaboda. Magari hayaendi, barabara zimefungwa. Kwa hivyo hata kama unatumia bodaboda lazima itumie njia za mkato, njia za vichochoro, kama hakuna shortcut. Leo watazamaji wangu, kama ulikuwa unatarajia kufika kazini mapema, ujue ya kwamba haitawezekana, na hata kama hujatoka nyumbani mpaka sasa hivi, siwezi kudanganya ya kwamba kuna mahali utapitia. Heri tu ujue ya kwamba leo hiyo kazi wacha ikae, upeane ripoti kesho, ujipange uende kazini vizuri. Ni maandamano ambayo yameanza siku ya leo na hatujui kama yataendelea mpaka siku ya kesho, lakini vile ambavyo walikuwa wametangaza maandamano ni ya siku ya leo ili kukabiliana na hawa watu wa bodaboda, kupinga visa vya magari yao kuchomwa na watu wa bodaboda. Sasa hivi pale jijini Nairobi CBD, watazamaji wangu, kuna makundi makubwa ya watu ambao mpaka sasa hivi mtu alirauka kuanzia saa 12 kutafuta gari, lakini bado hajaweza kulipata. Hiyo inamaanisha kwamba yule ambaye aliamua kuondoka na mguu saa 2 ama saa 3 alikuwa amefika kwenye eneo lake la kazi, lakini wale ambao bado wanasafiri, wanasubiri usafiri uweze kufunguka, bado wako pale jijini Nairobi CBD wakiendelea kusubiri magari. Nayo yale matatu ambayo yanastahili kuwabeba yamefunga barabara. Sasa hivi Nairobi CBD hakuingiliki, hakutokeki. Na habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba maofisa wa polisi wameanza kuingia pale jijini Nairobi CBD ili kudhibiti hizi fujo na ghasia na maandamano ambayo yamesababishwa na madereva wa matatu wakipinga vile ambavyo watu wa bodaboda wamekuwa wakichukua sheria mkononi kuteketeza magari yao. Nataka nikupeleke pale ground, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo leo mambo kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, sio kuzuri. Unaona ya kwamba barabara zimefungwa, hakuna usafiri. Hiyo inamaanisha kwamba hata biashara zitafunguliwa zikiwa zimechelewa, kwa sababu wengi wa hawa wanabiashara pale jijini wa Nairobi wanazitumia hizi hizi barabara ambazo zimefungwa siku ya leo kufika makazini mwao. Kabla sijakuwekea hizi video, mtazamaji wangu, na kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi CBD, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kama uko na doo, chukua tu nduthi, Bolt hapo, which is also Bolt size inexpensive because of, The current situation vile vitu ziko. Wasee wamesoma tao wako stranded. Hawa sio wote wako stranded. Hawezi pata gari ya kunavigate from tao to their working areas. So hivyo ndo kuko.
Forward bana, acheni hizo. Forward Company, acheni hizo. Si tulicall off hii maandamano, mbona tena sana tena bana mnakuja kublock road walai Forward? Tuache hizo. Hii ni traffic mmeka huku kwote. Eh? Hii ni traffic. Acheni hizo bana, Forward Company, Forward Travelers bana, mnachoma jo, wase wanafaa waende mboka. Eh? Aya ya ya, mmeharibu hii, mmechoma hii.
So this is CBD right now. Matatus ama basi zimefunga barabara, which hii ni road gani? Hii ni road ya whatever man. Cheki wewe tu wamefunga barabara, there's no access. Na hakuna mats actually. There are no matatus, there are no buses. Inakaa tu Sunday. It's just a Sunday that is on a Monday. Ni mbaya, ni mbaya mtu yangu, ni mbaya. Yes, if you can get any other means, please use other means. It's bad, it's bad, it's bad.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi. Hatujui ni maandamano ambayo itachukua muda gani ili yaweze kukomeshwa, na hatujui maofisa wa polisi nao watachukua muda gani ili kudhibiti haya maandamano ya siku ya leo na kufungua barabara ili shughuli ziendelee kama kawaida. Unajua ni kama serikali haiko imejipanga na haya maandamano ya siku ya leo, kwa sababu hapo awali ni maandamano ambayo ilikuwa imesitishwa, wakasema kwamba hawataandamana na magari zao, matatu zao zitakuwa kazini kama kawaida, lakini kuna wale ambao wameamkia kufunga barabara. Kuna baadhi tu ya sako, kampuni za matatu ambazo hazijaingia kwenye maandamano siku ya leo, lakini unaona kuna wale wachache ambao walikuwa wameamua enough is enough, lazima wasikizwe, lazima watu wa bodaboda na watu wa matatu wakalishwe chini, wajue wataendelea kuishi vipi, kwa sababu fujo na ghasia hazitaendelea kutatua hii mizozo ambayo iliyopo sasa hivi. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na haya maandamano kule jijini Nairobi? Na wewe Mkenya, kama uko kule jijini Nairobi sasa hivi CBD hali iko namna gani? Barabara zimeanza kufunguka ama bado? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.